Sababu jana nilipita katika shule ya sekondari Kikuyu na shule ya msingi nikaangalia uandikishaji, kwa sababu ndio kwa siku ya kwanza. Wananchi walijitokeza, lakini si kwa wingi sana. Sisi tume tunao wajibu wa kuhamasisha na kutoa elimu kwa mpiga kura ili watu wajitokeze kwa wingi wapate haki ya kuja kushiriki katika uchaguzi. Unapokoswa kupata fursa hii utajilaumu mwenyewe, lakini ni vizuri wananchi wapate kadi yako ili kadi yako ikuwezeshe kupata kura ya kuweza kumpigia mgombea kiongozi ambaye ni kiongozi bora atakayekuletea maendeleo. Zoezi hili linawahusu watu wa aina kama tano hivi. Watu wanaohusika na zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ni wale: moja, wapiga kura wapya wenye umri wa miaka 18 waliotimiza miaka 18 au watakaofikisha miaka 18 mwaka kesho siku ya uchaguzi, ambao hawapo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura la mwaka 2015. Kwa hiyo tunatoa fursa, ndio maana naona vijana wako hapa wanapata fursa hiyo ya kujiandikisha ili waweze kushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka kesho kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Lakini pia zoezi hili linawahusu watu kuja kurekebisha taarifa zao. Kuna watu wengine wamehama kutoka jimbo moja kwenda jimbo lingine, kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, au kata moja kwenda kata nyingine. Na unapohama usiporekebisha taarifa zako, unaweza ukakosa fursa na haki ya kushiriki katika uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo tume tumeona tufanye ile mapema tuwajulishe, na kwa hasa mkoa huu wa Dodoma na mikoa mingine watu wamehamia hapa. Kwa hiyo wengi wametoka Dar es Salaam kama mlivyoona jana, kuna baadhi ya viongozi wa vyama vingine wamejiandikisha hapa ili kuboresha taarifa zao kuweza kupata fursa ya kushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka kesho. Kwa hiyo kama mtu amehamia hapa na atakuwepo hapa mpaka mwaka kesho, basi ni fursa yeye kuja hapa abadilishe taarifa zake. Hilo ni kundi la pili. Lakini pia kama jina lako lilikuwa limekosewa, umri wako umekosewa kwenye kadi uliyokuwa nayo, tumejipanga, njoo urekebishe taarifa zako na uje na hiyo kadi. Lakini kama kadi imepotea pia unayo fursa ya kuja kupata kadi mpya. Utajieleza, wataridhika na wewe, si lazima uje na loss report, lakini watachukua taratibu zote zitakazofuatwa kuchukua takwimu na data zako ili uweze kuingizwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini zoezi hili pia linawahusu watu ambao hawana sifa ya kuwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Watu aina hiyo ni watu gani? Kwa mfano, kama mtu amefariki na wewe mtu unajua ndugu yako amefariki, au watu wanajua fulani alikuwepo kwenye daftari lakini amefariki au amekoswa sifa ya kuwa na uraia, then ni fursa muhimu pia ya kuja ya kwenda kubadilisha, kuwaondoa hawa ambao hawana sifa za kuwa kwenye daftari. Tume ya Taifa inalo jukumu la kuwaandaa watumishi kwenye watumishi wake wa tume, lakini na watumishi inaowatumia kwenye ngazi hizi za wilaya ambao inawajengea uwezo, na baada hapo zoezi linaanza. Kwa hiyo kwa hapa kwa mkoa wa Dodoma kama nilivyokushakutaja, zoezi hili limeanza jana na linaisha tarehe 12. Na baada ya hapo tutaendelea kuboresha katika mkoa wa Dodoma, itakuwa tarehe 17 mwezi wa 12 mpaka tarehe 23 mwezi wa 12. Kwa Dodoma itakuwa ni Mpwapwa, lakini kwa kule Mbeya tutakuwa na Chunya, Mbarali na Rungwe, lakini tutaongeza na mkoa wa Iringa, wote kwa ujumla wake. Kwa hiyo natumia fursa hii pia kuwaeleza wananchi wa Mbeya, hasa kwa wilaya ya Rungwe, Chunya na Mbarali, na hapa Dodoma Mpwapwa, wajiandae na mkoa wa Iringa kwa ujumla katika kuboresha taarifa zao au kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Zoezi hilo litafanyika katika hayo maeneo tarehe 17 mwezi huu mpaka tarehe 23 mwezi wa 12. Na baada ya hapo tutaondoka tena kwenda kwenye mikoa kama vile ya Ruvuma na Songea na pamoja na nchi Tanzania visiwani Zanzibar, ambapo zoezi hili litafanyika tarehe 30 mwezi wa 12 mpaka tarehe 5 mwezi wa kwanza.
Najiandikisha kwa sababu kwanza ni Mtanzania na nina haki ya kupiga kura. Anacho kitambulisho lakini kikawa kimepotea. Kwa hiyo nimekuja kujiandikisha tena ili niweze kupata kile kitambulisho na niweze kupata haki yangu ya msingi kwa ajili ya kupiga kura mwaka 2020.